Asante Raila Odinga.
If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell.
Alikuwa binadamu aina gani? Alijua kama Wakenya wanampenda kiasi hiki. Mwili wake umerejea katika ardhi aliyoipambania. Shujaa amerejea nyumbani akiwa hasemi, lakini Wakenya wanasema kwa ajili yake na kuiambia Afrika, huyu mwanaume alilala hapa kuwa mtu wa kawaida. Alikuwa zaidi ya baba aliyevuta pumzi za uzalendo kwa miaka 80. Hatimaye pumzi yake imekata. Raila anafahamika na Wakenya kama kiongozi aliyependa amani, haki na umoja miongoni mwa Wakenya. Aliwapenda sana watu wake. Leo wanasiasa wa chama tawala na wale wa upinzani wanaomboleza. Mtu mwenye roho ya simba, kipenzi cha watu wa Kenya na mwanadamu asiyekata tamaa. Bila kuchoka aligombea urais mara 5 akakosa, akawa waziri mkuu wa Kenya. Pesa na vyeo havikufunga mdomo wake juu ya maovu ya taifa lake. Ameondoka Baba Odinga. Ameondoka wakati ambao raia wapo katika vuguvugu la mageuzi. Kenya inahuzunika. Kenya imezizima. Kamanda wa vita, jabali la mapigano, tumaini la wananchi wa Kenya na moyo wa taifa umeondoka. Mwanaume mwenye misimamo ya mapinduzi aliyecheka Wakenya walipocheka na kulia pale Wakenya walipolia. Sauti yake misili ya simba aliyonguruma kutokea nyikani ilibeba heshima na uzalendo na kuwapa matumaini vijana wa Gen Z na kuaminisha mabadiliko ya kweli yanakuja kupitia wao. Baba Odinga maisha yake yote aliyetoa kwa raia wa Kenya. Pale alipozungumza alizungumza kwa ajili ya Wakenya na Kenya ilisikiliza. Miaka yake 80 ilikuwa na tija kubwa sana kwa raia aliyowapenda. Umri wake mkubwa uliliwa sana katika harakati za siasa, kuingia jela, kuishi katika maandamano bila kuogopa. Odinga ameondoka katika uso wa dunia, Wakenya wanalia na kuomboleza, lakini amewaachia kumbukumbu za uzalendo na mwamko wa mioyo iliyojaa utaifa wa kudai haki zao. Kupitia Odinga, wasanii waliungana kwa pamoja kuipambania bendera yao. Vijana kupitia X na TikTok walijitokeza bila kuogopa kuitaka Kenya bora na kupinga mfumuko wa bei. Siku zote gwiji hafi anaishi milele. Watazika mwili lakini sio harakati zake na kauli zake. Wakenya wamempoteza baba, lakini wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya kuwatunuku jabali na mwanaume haswa. Mungu ailaze roho ya Raila Amolo Odinga. Asante kwa maisha yako. Simba huwa hafi, analala tu. Mimi ni Steve Champion.